Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mpenzi mtazamaji, nakuletea tukio la ajali baada ya gari lililobeba kopa kufeli katika mfumo wa breki na kugonga gari nne ndogo katika eneo la Mwananchi. Mashuhuda walikuwa na haya ya kusema.
Nimeshuhudia tukio. Nilikuwa ng'ambo kule Service Road. Umeona hizi gari zilikuwa zimesimama hapa kwenye hii jamu hapa kwenye nani, kwenye zebra hapa. Umeona? Sasa huyu jamaa ametoka Kongo anakopa. Hawa watu wamesimama kwenye zebra na huyu alikuwa upande huu wa kulia. Na hii gari ilo huku upande huu ilogongwa hii huku ilikuwa upande huu wa kulia. Kwa hiyo yani kilichotokea, hiyo jamaa amefeli breki toka kule. Umeona? Akaja akaipiga hii gari ya huku ndio kadumbukia. Yaani hii gari ndio imemsaidia huyu kwenda ng'ambo ya pili kule. Umeona? Yaani kosa hii gari maana zile gari za kule zote angezipulula, angezimaliza zote na angeua watu wote kule. Umeona? Ncha kushukuru tu jamaa, zile breki zimemsaidia na hii gari imemsaidia kufanyaje kutoka kwenda ng'ambo ya pili kule. Lakini bila hivyo angewaua watu wote wa kule. Umeona? Ushauri wangu mimi, madeva malori wakitoka Kongo huku Dar es Salaam magari ni mengi, afu zebra ni nyingi, wapunguze mienendo, mimbio. Mtu umekimbia toka Mikumi, toka huko Ilula mpaka huku, unataka kukimbia huku unakuja kufuata nini huku? Magari mengi, zebra ziko kibao na tahadhari ziko kibao, vibao viko kila sehemu, hawazingatii madereva malori. Huku Dar es Salaam magari ni mengi, kwa waende kwa protocol. Umeona, kwa sheria za barabarani. Hawafuati sheria za barabara kwa sababu vibao vinaonyesha kupunguza nini spidi, kwa sababu kuna zebra na kibao kipo cha zebra. Ushaona, hawazingatii, wametoka mbio. Umeona, alishakuwa speed, amekanyaga breki toka kule, gari imesota, imeburuzika mpaka hapa anakuja kuwa nani kugonga watu kusababisha ajali. Umeona, hii barabara huku Dar es Salaam, sio huku, sio Morogoro, huku sio Iringa, huku kuna movement mingi ya magari, movement kibao, magari ni mengi. Ni hicho tu mwandishi.
Huyu kiongozi gari yake ilifeli toka muda huko, na kilichosaidia ni foleni. Na chosaidia tena mwingine alopata ajali ndio imemsaidia yule, maana kapunguza spidi. Ila la sivyo singetokea kitu gani kingine. Ila Mungu ana maajabu yake. Ila ushauri wangu mimi, madereva mnaondoka safari za mbali, mkiwa mshafika jiji letu kwa Dar es Salaam, punguzeni spidi, jiji mnalijua, sio wageni nalo. Foleni muda wote, hata kama kuna motokaa sila muda wote foleni, zebra za kutosha. Hapo kuna reli, likitokea treni ingekuwaje? Punguzeni mwendokasi jamani. Sawa, hatuombeani ajali.
Mimi ushauri wangu kwamba malori wapunguze kasi, kama wana mambo yao na matatizo yao, wakiwa barabarani wawe makini.
Nimeshuhudia ajali hii, mwenye makosa ni mwenye gari kubwa, gari ndogo ilikuwa imesimama.
Hata shuhuda
Tunashukuru Mungu wenye gari ndogo wamepona, maana wamepushiwa na gari kubwa. Eneo hili kiukweli, uzembe kwa kusimama, madereva ni wazembe sana, hasa gari kubwa. Hapa kuna zebra, lakini hii zebra ya hapa Mwananchi hawazingatii kabisa. Uzembe mkubwa sana unatokea sana, nini hizi ajali ni mara kwa mara huwa zinatokea hapa Mwananchi. Kiukweli tunachoshukuru Mungu wenzetu wamepona, lakini uzembe sio wa gari ndogo, uzembe ni wa gari kubwa. Mungu ameepusha hii ajali, tunasema asante Mungu.
Ni hapa kwa ajili ya zebra hapo, na mae yule kaka kwa hamaki anaona mbele kuna nani gari zimesimama. Sasa breki nazo kazi zimekataa, ndio kabidi alipandishe huku.
Na baada ya kupandisha huku.
Yaani ama sababu ya ajali hii ni breki kufeli.